Hernia ziko nyingi ambazo mtu yaishi nazo mpaka yazikwa nayo na ana hernia wala haina dalili wala haimsumbui.
Haimsumbui.
Na hao pia wako wengi ambao na hernia ambao haziwasumbui.
Mm.
Mtu anakuambia saa ingine hata anakwenda fanywa scan, utakuta mwanamke anakwenda fanywa scan ya mimba.
Mm. Mhm.
Yuko sawa, hata ana maumivu, ana uvimbe.
Mm. Mhm.
Fanywa scan, mtu scan hapa lakini naona kama utumbo ingia kwenye shimo, nafikiri una hernia.
Mm.
So kwa daktari, bwana vipi? Hata wengine watu kwetu kwa surgeon, kutoka kwa gynecologist.
Mm.
So wako hao pia.
Mhm.
Mara nyingi huwa hawahitaji operation, hawahitaji kama haikusumbui.
Okay.
Na so ziko ambao hernia kama watoto jua pia hawajijui. So utakuta mtoto mwenyewe hata hana habari, haimuumi, ni uvimbe tu.
Mm. Mm. Mm.
So saa wengine ama saa ingine hata maybe avimba kidogo, so hata mzazi mwenyewe hata hajui. Labda baada ya shakuwa mkubwa ndo hii kitu, ama yeye mwenyewe atakuja kukwambia mimi kuanzia mdogo mimi niko nayo ile, lakini sasa nimekuwa mtu mzima na nashtukia kuwa kumbe si sawa.
Mm. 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 Yacha dhiki. Mm.
Unaona, sasa ndo amekuja kutafuta matibabu lakini hainisumbui. Unaona?
Mhm.
So hiyo pia yatokezea sana.
Na like kama hivyo hao watoto kutokea utotoni, maybe mtu labda kitovu kingwa kikubwa, akija akiwa mkubwa anaweza kufanyiwa upasuaji na ikatolewa maua, basi tu abakia hivyo hivyo.
Pale utakapompata umfanyie upasuaji. Pale utakapompata umfanyie upasuaji.
Oh.
No, kama haikusumbui generally speaking, hernia unaona operation, na hii ni kitu kingine ambao pia madhumuni yangu kuchanua watu.
Mhm. Mhm.
Sisi kisheria yetu ya kiupasuaji, kama haikusumbui haina haja itibiwe.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Haikusumbui ni kuwa haina uvimbe, haina uzito, haina maumivu, hauna hizo symptoms.
Mm. Mhm.
If it's asymptomatic, then generally speaking huwa haihitaji operation.
Mhm.
Unaona?
Okay.
Sasa lakini mara nyingi alhamdulillah mgonjwa hawezi kuja kwako kwa hii dunia tunaoishi sana sana, akija huwa na maumivu.
Mm. Mhm. Ni maumivu kweli.
Sasa akifika tu ndo akifika bosi ya kuuma, na ikikuanza kukuuma hivyo huwa ni dalili mbaya.
Mm.
Yamaanisha sasa ishaanza kukufinya. Hata kama imetulia, lakini ujue ndo itaanza sasa, itakufinya, itakufinya, mwisho itacomplicate kulingana na research iliyofanywa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
So lazima wewe pale ya boss, wewe hii tuende tuishughulikie, tumalize, usahau haya maneno.
Okay. Tumalize.
Na haijalishi tukupata katika umri gani.
Mm.